Baada ya kuangazia wanaume ambao wamejitokeza kuhadithia ulimwengu masaibu yanayoyapitia katika ndoa, hususan katika eneo la Nyeri, mkoa wa Kati hapo jana katika makala ya kwanza ya Kisunzi cha Ndoa, wengi wamesalia na masuala chungu nzima pasi na majibu. Kwa nini iwe hivi? Mbona ndoa zinasambaratika kwa kasi namna hii? Wanaume kucharazwa hapa Nyeri imekuwa hata mada inayozua kejeli, picha na maandishi katika mitandao ikionyesha wazi upana wa suala hili zima. Picha kama hizi zikiendelea kuongezeka kwa kasi katika tovuti kadhaa na mijadala kali miongoni mwa Wakenya kunoga. Lile kuu linaloonekana kuibuka ni matatizo ya kiuchumi yanayotishia kuleta mwanya baina ya mume na mke, kando na semi nyinginezo zinazoashiria kuwa kina mama kutoka Nyeri ni katili.
Wanapigwa kwa sababu vijana hawa hawana kazi.
Niende kibarua, nikuje na chakula kwanza, nikianza kupika alafu anakuja, ananifukuza kwa nyumba na watoto, anamwaga chakula. Sasa ukaona haja yani kujitetea kwako, mpigane.
Wanaume wanakunywa sana wakasahau watoto wao.
Siwaendelee kuchapa wanaume.
Kwa nini? Wanakunywa?
Juu wamekosa adabu.
Actually ule mtu anapigwa na mwanamke amejipiga yeye mwenyewe.
Wakikosa kutunza watapigwa.
Kuna mapasta wengi wanachapwa. Kuna mapasta wengi wanachapagwa, ni kukimya tu anakimya.
Sababu moja inayotajwa kama kisingizio cha waume kujitosa kwenye ulevi na kusahau majukumu yao. Wanaume kudhulumiwa sio jambo geni katika maeneo haya kama anavyoeleza OCPD wa Nyeri Kirunya Limbitu, ila wanaume sasa wanajitokeza baada ya kuhimizwa kufanya hivyo.
Amekuja mkono mtupu, na kuongezea zaidi kabisa unakuta yeye pia ni mlevi, na kule nyumbani mimbi hakuna kitu aliacha kama ya kununua chakula. Hapa watoto wako na sinda ile na mbali mbali. Sasa iko changamoto pale kwa familia. Sasa akikosa kufanya hivyo, sasa ndio unakuta huyu mwingine naye pia anafanya bila kipimo, kama anataka kuadhibu yeye sasa. Yeah. Ambaye sasa hiyo sio njia, mimi siungi mkono hiyo.
Jingine, ukosefu wa kazi unachangia, na pale wanaume wanaposhindwa kustahimili machungu ya kukosa hela, wanaingilia anasa za kuwawezesha kusahau shida zao. Ndio mojawapo ya sababu zinazotajwa kwa kuchangia hali kuzorota katika ndoa nyingi.
Angalia vizuri yale yote mashirika ambaye huwa inatetea watu binadamu. Haya ni kama mashirika yote 90%, 99% huwa inatetea haki za wanawake. Angalia sasa kama jambo la Women's Fund. Hii ni pesa ambayo ilipeanwa na serikali ya kusaidia wanawake. Unakuta kwamba wanaume wengi hawana hata pesa za kuanzisha biashara. They need also to be empowered. Mwanaume pia anataka kuwa empowered, ndiye asaidie familia, ndiye asaidie watoto, ndiye asionekane tu kama kazi yake tu ni kukaa huko.
Ni mazoea ya Wakenya kushutumu serikali kwa yote makuu yanayowafikia, na awamu hii sio tofauti, kwani serikali inalaumiwa kwa kuwanufaisha wanawake kiuchumi huku waume wakisahauliwa.
The Ministry of Gender has been biased all the way. The initiative ya kuleta the Ministry of Gender was to bring the family together. But it is unfortunate that today the Ministry of Gender has divided the family because they are now just articulating the issues that affect the woman.
Limbitu anaeleza visa viwili vya wanaume kupigwa ambavyo wamekumbana navyo katika siku za hivi majuzi.
Ya kwanza ni huyu mwanaume aliuza redio ya familia. Na kuuza kwa redio ya familia si kusema ati aliuza redio aende akalipe school fees. Aliuza ndio aende akakunywa pombe. Wa pili pia naye ndio huyu amekula chakula ya mtoto. Sasa mimi niende nikakula chakula ya mtoto yangu na mimi badala niende nitafute mi kingi, alafu ile tu, akule asiwe na mimi kule isiwe na kule ile kidogo yenye iko kuliko niende nikatafute sasa. Sasa hapo naye pia ni makosa. Na ukiangalia makosa naye pia itakuwa imechangiwa na ulevi.
Polisi kwa muda sasa wamelaumiwa kwa kupuuza visa hivi vya dhulma dhidi ya wanaume, lakini OCPD huyu wa Nyeri anaeleza changamoto wanazokabiliana nazo.
Wanakosa subira. Kwa sababu kwa kesi kama ya assault, kesi ya assault lazima Huyu mwenye ameumizwa na mwenzake aende hospitali kwanza, aripoti kwa polisi, aende hospitali atibiwe, apone, alafu daktari ajaze ile P3 form, police form number 3.
Wao hata wakifinyiliwa mahali hawataki kuja.
Unaweza onekana kama mjinga, eh? Kwa sababu ukifanya mambo ya bibi kupeleka kwa serikali ni hiyo ni ujinga.
Kuchekwa, kupuuzwa na kudhalalishwa ni baadhi ya vigezo vinavyowafanya waume wengi wazidi kujificha.
Unakuta bwana ameamka asubuhi ameenda kunywa hizo pombe, nguvu hata nguvu unasikia mtu analala chini ya kitanda badala ya kulala kwa kitanda, anakuja itisha bibi chakula jioni ambaye hajatafuta na haki zake amemnyima, watoto hawajakula chakula alafu anakuja kudai chakula jioni. Utakosaje kupigwa? Wewe kama ni mwanaume mwenye hadhi kamili, unahitaji ujue boma yako ni umeoe mwanamke, wewe unahitaji kumlisha, kumvalisha na kuchunga watoto wako. Hata usi bibi opposite, ati wewe ndio unalishwa na bibi. Haiwezekani hiyo. Hata mimi na support mtu kama huyo atandikwe.
Watu wanachekelea hiyo wanafurahia hiyo maneno baya sana, kwa sababu wanaona kama ni furaha na mimi niko na huzuni.
Tishio la ndoa kuangamia baada ya matukio kama haya, watakaoumia ni watoto wasio na hatia na wanaojipata wamenaswa katika lindi wasiloweza kujinasua kwalo, huku waliodhulumiwa wakiona vigumu kuwasamehe wake zao.
Hiyo nitafikiria baadaye after kutoka hospitali.
Hapana, hapana. Sasa huyo ni fisi sasa.
Ashikishwe adabu.
Mi nataka ingizwe ndani na tuachane from this time and forever.
Ukiweka nyoka ndani ya mji yako itakula wewe, si ndio? Eh? Ukilea nyoka itakula, eh? Sasa kama nataka kwenda aende.
Kama pasta, unajua nitaenda kumuombea alafu niende kwa serikali.
Kama itakuwa ile serious, unakuta mtu amekuwa hospitalized for quite some time ama yeah, for quite some time, hiyo inakuwa attempted murder, though atakuwa amekufa na ilikuwa nia yake ni kuua. Ikiwa sasa kweli itanie inaweza kuwa proved nia yake ilikuwa kwa kuchunguza, kwa uchunguzi itapatikana kwamba nia yake ilikuwa ni kuua. Sasa hapo ingawa hakufa, sasa atashtakiwa na attempted, I mean, na attempted murder. Kama atakufa definitely atashtakiwa na murder. Sasa ukiangalia hapo sasa itakuwa umelose watu, I mean, umelose pande hii mume wako, pande hii naye pia naye definitely utafungwa.
Ni suala la kijamii linalotishia kusambaratisha jamii iwapo halitodhibitiwa. Yote tisa, panaonekana kuwa na pengo katika suala hili zima. Ni changamoto zipi ambazo zinakabili ndoa? Je, ni matatizo ya kifedha au ni matatizo ya kijamii? Hapa wanawake katika kaunti ya Nyeri wakisema kuwa wanaume wamesahau majukumu yao na kujitosa sana katika mambo ya ulevi na wanataka suala hili lidhibitiwe. Carol Nderi, KTN Leo katika makala ya Kisunzi cha Ndoa, kaunti ya Nyeri.